Sisi Kanoni The Great Media kwa ujumla tuko poa, tumefunga safari huko tulikotoka, tumekufuata kwa ajili ya kuendelea na mkasa ambao ulitupa kidogo kwamba nini kilitokea. Tuanzie pale sasa, baada ya mambo kutokea pale kijijini, nini kiliendelea baada ya pale?
Maana kiukweli toka yale mambo yalikuwa yametokea hapo, baada ya kama wiki nikawa naumwa, lakini nikawa nimepata unafuu. Baada ya kupata unafuu, kuna mdada akaja kunitembelea pale, bwana pole pole na mkasa ulikuwa umekutokea, mazungumzo ya hapa na pale, tulikuwa tumezungumza tu vizuri. Kiukweli yule dada nilikuwa simjui pale. Unajua mnavyoishi kwenye kijiji au kwenye mtaa mnajuana, lakini yule mtu sikumjua kabisa kama yeye ni nani. Basi kama amenipa ile pole, akaniachia na shilingi 4,000. Akanipa 4,000, akaniambia bwana, hii 4,000 utafanya mawili matatu hapa nyumbani. Akasema basi poa, nashukuru. Nikaamua kukaa na ile hela, nikampa bi mkubwa na hela hii. Kuna mdada amenipa, akasema unamjua? Akasema mimi simjui. Sasa kwenye maisha siku nimekaa niko zangu tauni huko.
Baada ya mambo yote hayo, maanake ukaja mjini tena kuendeleza harakati.
Baada ya mambo yote kijijini nikatoka, baada ya kuelekeza harakati zangu nikaja mjini. Siku niko kwenye baa moja, nikawa nimekaa tu napata kinywaji, nikakuta kuna mdada mwenye yaani mzuri, hana mawasiwasi, yuko sawa, ananiita jina langu mimi fulani, nikamwambia yeye ni mimi. Akaja pembeni, aisee, za siku nyingi. Nikamwambia safi, vipi? Ambia njema. Wewe si ndo fulani? Nikamwambia eh, vipi? Mimi sikujui. Akasema unijui mimi? Mimi ni mkeo. Nikamwambia acha utani. Mke wangu wewe? Kaniambia eh, mimi ni mkeo. Nikasema kama ni mkeo mbona mimi sikujui? Akasema tatizo wewe ugo una wanawake wengi. Ndio maana unasema mimi umenijua umenisahau, lakini sawa, mimi nashukuru. Ila tu kwa kuwa nimekuona naomba namba yako. Maana namba za mwanzo na kupigia upatikani. Nikasema ni kweli nimebadilisha namba. Nikamwambia basi sawa, nikamtajia namba yangu mpya, akasema sawa, nikampa ile namba. Wenzangu kwenye meza wakaniuliza, kwani unamjua? Nikamwambia simjui. Akasema acha utani bwana wewe. Tatizo ni malaya. Nikamwambia unavyoniambia ile kitu alafu mimi sikifanyi, unajua unanikosea. Akaniambia bro, mimi nakwambia yule haiwezekani mwanamke, kwani watu wangapi wamefika hapo? Na mbona hajawafuata amekufuata wewe? Nikamwambia sawa.
Wewe kwa upande wako hujachukulia kama hilo ni zari limetokea?
Kwa mtu wa kawaida ambaye asiyejitambua anaweza kusema zali, lakini mazali hayo yanaweza kukuvuruga. Kiukweli kuna muda imani ikaanza kunijia, akasema ah, inawezekana upepo, unajua maeneo ushuani huko huyu atakuwa lakini unaweza kufanya zali, kumbe kuna mtu aliwahi kutoroka sehemu kavunja kafanyeje, anakufanyisha na wewe unajikuta umekubali, defender imefika kwako. Kwa hiyo sio kila zali ukajua zali kweli. Zali mwisho wa siku unakuta inakudondokea jeladi. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo bwana, kiukweli ile hali ikawa imeniasiri, nikawa nimekaa pale chini, yaani hata vile vinywaji hamu tena ikakata. Baada ya muda nakuta simu inaita, akasema ndo mimi. Akasema ah, wewe ni nani? Mimi fulani tuliotoka tukuongea sasa hivi. Akasema basi sawa, baadaye nitakuja nyumbani. Nikamwambia nyumbani kwangu napajua? Akasema napajua, au umehama? Nikamwambia mimi sijahama. Akasema basi poa, nakuja hapo hapo. Ah! Kwanza jamaa anambia vipi, na mimi naenda nyumbani. Yaani kitendo nafika tu nyumbani baada ya kuchukua pikipiki. Yaani home kama pale getini. Namkuta kaka pale getini ananisubiri amekaa hivi. Nikarudi nyuma. Nikamwambia wewe unapajua? Akasema ni uamini kama mimi ni mtu wako napajua. Kiukweli nikasema huyu, yani kaanza kuniambia huyu itakuwa sio binadamu wa kawaida. Moyo sasa unaanza ile kunilipa. Yaani nasema nywele kama zinanicheza. Akamwambia wewe mimi nakuogopa. Akaniambia usiniogope. Mimi ni mtu wako sababu umenisema kwa sababu sasa hivi nimenenepa nenepa na unaniona niko hivi. Unaona? Sema basi sawa. Kaingia ndani. Sasa nikasema, akaniambia ili uamini naingia kwenye chumba chako. Mnajua mnapokuwa mmepanga mnakuta mimi pale hapa nyumbani nilikuwa nimepapanga. Nimepanga tu kwa upande hivi, nikasema ngoja niangalie pale kuna partition kama nne. Akaniambia niingie nipe funguo, nikampa funguo. Akaenda kufungua nyumbani kwangu ndani. Akaingia mpaka ndani, akatoka pale tukatulia. Kiukweli nikampigia rafiki yangu, mwanangu naomba uje nyumbani. Mimi kusielewi, kuna mtu ndio nimekutana naye lakini simuelewi. Mwanamke akachukua pale akapika msosi, tukala, tukamaliza, anataka kulala, baadaye akasema mimi sasa siwezi kulala usiku, naondoka kwenda nyumbani. Lakini baada ya kutoka sasa akasema hebu subiri, nikampigia mshikaji mwingine wa pikipiki, bana unaona yule dada anaondoka na pikipiki, naomba umfuatilie mpaka anakwenda. Saa 5 usiku hiyo jamaa akasema kwani imekuwaje? Si mtu wako? Nikamwambia wewe ni mfuatilie, nitakupa hela yako, twende. Tulipita kutoka Tabata Tukaenda tunaelekea sasa huku tulikuwa tumepita Tazara huyu hapa mpaka maeneo ya pale hapa unapita vipi hapa Blowers pale ya Serengeti hapa wapi nani pale uwanja wa Taifa, nikakuta unajua kuna maeneo makaburi pale.
Yeah. Ndio.
Nakuta yule dada kaingia pale, ile pikipiki ilivyokata tu kona, nimemkuta jamaa yuko pale aliombeba, lakini dada sikumuona. Nikamwambia bana, nikamsimamisha pikipiki, bana vipi yule dada ulombeba umemkasema mimi mwenyewe nimekaa tu hapa, najua huyu mtu yuko nyuma, yani wewe ndio umenishtua, sijui yuko wapi. Jamaa akatupa pikipiki akakimbia, kaambia usikimbie, usije ukaacha chombo. Kwani yule ni nani? Kaambia sasa wewe tulia tuongee. Hamu ya kuongea ikaisha pale. Baada ya muda nakuta simu inaita, ananipigia. Aisee, nishafika nyumbani ila nimegombezwa, nikazima simu. Hiyo hali bado inanitesa, inanivuruga. Kwa hiyo ni hali kama hiyo, ndugu mwandishi.
Dr. Hugo anaonekana ana mikasa mingi na ana mkasa mrefu ambao umemtokea kwenye maisha yake, lakini sisi kama Canord Media The Great taratibu taratibu tutakwenda mpaka mwisho wa siku tutafikia katika kile kiini ambacho Dr. Hugo atakuwa ametufikisha. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Jina langu naitwa MC Mr. Focus, mpaka wakati mwingine tena.